Kumshukuru Mungu sana sana alivyonisaidia, ameniongoza, ameniponya. Nataka niende kutaja kichwa cha somo ambacho kinasema usiwe na hasira. Cha somo kinatoka katika Mwanzo 4 mstari wa 6
Mwanzo 4 mstari wa 6.
Hadi wa 7.
Tusomee msomaji.
Kitabu cha Mwanzo 4 mstari wa 6 anasema, Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yakupasa uishinde.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Hata Kaini alivyokuwa na hasira, alimwa Abili. Mungu Bwana akamwambia Kaini, mbona uso wako umekunjamana? Alijibu ila kwa hasira. Amen.
Amen. Amen. Pigie makofi Esther. Esther amejitahidi.
Kweli kweli.
Watoto
Nayaweza mambo yote katika yeye atiaye nguvu.
Amen. Namshukuru Mungu sana alivyotusaidia, alivyotuongoza. Tumekaa nyumbani bila kufanya uovu wowote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi napenda niwafundishe kichwa cha somo na kinasema wokovu wa Mungu.
Amen.
Wokovu wa Bwana.
Amen.
Mstari wangu wa somo utatoka katika Zaburi 107 mstari wa 20.
Amen. Zaburi 107 na ule mstari wa 20, maandiko yanasema, hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao.
Amen. Inasema ulituma neno lake kuwaponya, kuwatoa katika maangamizo yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu sana sana. Tulipokuwa Tunduma, nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa nazurura, nilikuwa napenda kwenda kwenye sherehe za watu. Pia nilikuwa napenda kucheza mpira sana wakati nilipo Tunduma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nilikuwa ni mwizi. Yaani kwa ni mwizi, ilikuwa ipitii siku nimeiba 10,000 dukani. Naenda na mdogo wangu namdanganya, wakisema umekula nini ulikotoka kucheza, anasema usemage hatujala kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu alinisaidia, amenibadilisha. Usiku nilikuwa nakabwa na wachawi. Nilikuwa nikienda kulala chooni, watu wananitokezea chooni. Usiku nilikuwa nikilala, wachawi wananizaba. Naamka, lakini Mungu amenisaidia kupitia mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Mungu ameniongoza. Baba akaokoka, akatuleta huku Mbeya, tukaanza kusali kanisa la Kikosi Kazi cha Injili. Tangia hapo niliacha wizi, sijawahi ona wachawi tena, sijawahi ota ndoto za ajabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu sasa hivi mwalimu alivyoanza kutufundisha, nimeacha kuimba nyimbo za bongo, nimeacha tabia ya kucheza mpira. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu sana sana sana. Amen. Amen.
Ameni.
Kweli kweli.
Watoto
Nayaweza mambo yote katika yeye atiaye nguvu.
Amen. Namshukuru Mungu sana alivyotusaidia, alivyotuongoza. Tumekaa nyumbani bila kufanya uovu wowote. Bwana Yesu asifiwe.
Ameni.
Mimi napenda niwafundishe kichwa cha somo na kinasema wokovu wa Mungu. Wokovu wa Bwana.
Amen. Amen.
Mstari wangu wa somo utatoka katika Zaburi 107 mstari wa 20.
Amen. Zaburi 107 na ule mstari wa 20, maandiko yanasema, hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao.
Amen. Inasema ulituma neno lake kuwaponya, kuwatoa katika maangamizo yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu sana sana. Tulipokuwa Tunduma, nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa nazurura, nilikuwa napenda kwenda kwenye sherehe za watu. Pia nilikuwa napenda kucheza mpira sana wakati nilipo Tunduma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nilikuwa ni mwizi. Yaani kwa ni mwizi, ilikuwa ipitii siku nimeiba 10,000 dukani. Naenda na Naenda na mdogo wangu namdanganya, wakisema umekula nini ulikotoka kucheza, anasema usemage hatujala kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu alinisaidia, amenibadilisha. Usiku nilikuwa nakabwa na wachawi. Nilikuwa nikienda kulala chooni, watu wananitokezea chooni. Usiku nilikuwa nikilala, wachawi wananizaba. Naamka, lakini Mungu amenisaidia kupitia mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Mungu ameniongoza. Baba akaokoka, akatuleta huku Mbeya, tukaanza kusali kanisa la Kikosi Kazi cha Injili. Tangia hapo niliacha uwizi, sijawahi ona wachawi tena, sijawahi ota ndoto za ajabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu sasa hivi mwalimu alivyoanza kutufundisha, nimeacha kuimba nyimbo za bongo, nimeacha tabia ya kucheza mpira. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu sana sana sana. Amen. Amen.
Ameni.
Watoto.
Moto kweli kweli.
Watoto.
Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Amen. Mimi napenda nimshukuru Mungu sana hata kwa siku ya leo hii njema.
Amen.
Hata Mungu alivyonisaidia, alivyotulinda siku zote. Maana yake hapa wengine wameamka wamekufa, wengine wameamka, wengine wameamka wanaumwa, lakini mimi kwa siku ya leo hii tena Mungu ameingia uzima wote na nguvu, lakini wengine ushangaa hapa hawana nguvu zozote.
Naam, naam. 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 Naam.
Mimi somo langu la leo linasema ujasiri.
Amen.
Ujasiri, neno ujasiri, mimi kwangu mimi ninavyojua ujasiri, yani kujiamini wewe mwenyewe. Kwa mfano unakuja hapa kuhubiri, sio unakuja naanza kufanya fanya hivi.
Naam.
Ujasiri unabidi wewe, yani wewe una ujasiri, yani kwa mfano unamhubiria mtu, sio unacheka cheka. Unabidi uwe serious.
Naam, naam. Naam.
Kwa hiyo mimi ujasiri, huo neno ujasiri nataka niwe nalitendea kazi. Kwa mfano mimi shuleni, mwalimu darasani alikuwa anasema hivi, yani kwa mfano alikuwa anatupanga msichana na mvulana, mimi kwa sitaki.
Mm.
Lakini wanafunzi wengine walikuwa wanataka kumwambia mwalimu hivyo. Lakini mimi mara ya kwanza nilikuwa nimekaa, mwalimu akasema hivi, ngoja niende nikachukue fimbo. Mimi nilikuwa nimeng'ang'ania pale pale kukaa na msichana mwenzangu.
Naam.
Kuna baadaye mwalimu akasema hivi, subiri mwalimu aje nawaambia. Mimi mwenyewe nikasema hivi, namwambia hivyo hivyo, namwambia hivyo hivyo kwamba mimi sitaki kukaa na mvulana.
Naam.
Lakini mwalimu alipokuja nikamwambia vile vile, nikamtamkia vile vile, lakini mwalimu alipoona vile nimemtamkia vile akanikalisha na msichana wenzangu, lakini wengine walikalishwa na wavulana.
Naam.
Kwa mimi kwa hilo neno ujasiri napenda nimshukuru Mungu.
Amen. Ameni.
Mstari wangu wa somo natoka katika Mithali 28 mstari wa kwanza.
Mithali 28 mstari wa kwanza inasema, waovu hukimbia wasipofuatiwa na mtu, bali wenye haki ni wajasiri kama simba.
Naam.
Waovu kimbia wasipofuatiwa na mtu. Hapa neno waovu, kwa mfano wewe ni mwovu, una dhambi aina yoyote, kwa mfano umeiba, umefanyaje, usije ukasema kwa mfano hapa nimeiba, usije ukasema sijui kwamba Mungu anioni. Mungu anakuona na yupo mahali popote, lakini mwanadamu mwenzako hawezi kukuona. Ukimbia mtu mwingine. Kwa mfano hapo wewe ukiiba kitu, kwa mfano mtumishi Eze ametoroka jana, leo anaogopa kuja kanisani, ujue hapo kuna dhambi yoyote hapo ameifanya.
Naam. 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 Ameni.
Na basi bali mwenye haki huwa jasiri kama simba. Kwa mfano hujatenda dhambi yoyote, yani sio kwamba kwa mfano useme nimeiba hela, alafu unajifanya mimi sijaiba hela, lakini unaogopa, unasema kwa kuogopa, lakini wewe sio mjasiri. Kwa mfano hujatenda hiko kitu, unasema yani unaongea neno kwa ujasiri wote, yani unakuwa ujasiri kama simba.
Amen. Amen.
Lakini simba yeye kwani akija kwako anakuja kwa anakuchekea. Yeye simba anakuja kwako, kwa mfano nataka akukule wewe, yani wewe unakupa unaogopa, lakini yeye anakupa, yani yeye anakupa na kulengea wewe kwa ajili ya hali.
Naam.
Amen.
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 Chuma.
Chuma kweli kweli, nondo kweli kweli, moto kweli kweli, na aweza mambo
Nondo nondo. Moto moto. Watoto.
Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
yote katika yeye anitiaye nguvu.
Napenda nianze na ushuhuda jinsi Mungu alivyotusaidia. Nikimshukuru, nianze na kumshukuru Mwalimu Mary na Mwalimu John kwa kutusaidia sisi ambao tulikuwa hadi nyumbani natoroka naenda kucheza magame na Mwalimu Devota.
Na Mwalimu Devota.
Tulikuwa tunatoroka nyumbani naenda kucheza magame, siendi shule naenda kucheza magame. Nyumbani natoroka naenda kucheza magame na Mwalimu Devota.
Na Mwalimu Devota.
Tulikuwa tunatoroka nyumbani naenda kucheza magame, siendi shule naenda kucheza magame. Sasa hivi shule naenda, kanisani nakuja, na nikitoka shule Mungu alivyosaidia, nikitoka shule napitia kanisani, mama akija ndo tunarudi nyumbani.
Amen. Amen. Ameni.
Amen, amen.
Amen.
Somo langu la leo linasema upendo wa Mungu kwa mwanadamu.
Inatoka katika Danieli 6 mstari wa 16.
Danieli 6.
Somo nirudie somo. Somo linasema upendo wa Mungu kwa mwanadamu.
Danieli sura ya 6 mstari wa 16 nayo nasema, basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli, wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya.
Endelea.
Mstari wa 17 nayo nasema, likaletwa jiwe likawekwa mdomoni mwa lile tundu, naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri yake mwenyewe na kwa muhuri ya wakuu wote, lisibadilike neno lolote katika habari za Danieli.
Endelea.
Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha usiku kucha, akafunga na vinanda
Havikule
havikuletwa mbele yake, na usingizi wake
ukampa.
ukampaa. Asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka kwenye lile tundu la simba. Naye alipolikaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia Danieli, ee Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na hawa simba? Ndipo Danieli akamwambia mfalme, ee mfalme, uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makanwa ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nilionekana kuwa sina hatia. Tena mbele yako, ee mfalme, sikukosa neno.
Ishia hapo. Tunamwona hapa Danieli Mungu alivyomwokoa na tundu la simba.
Amen.
Ni sawa sawa na mimi Mungu alivyoniokoa, niliyekuwa mwizi, nilikuwa natoroka nyumbani. Siku zingine nilikuwa silali nyumbani kabisa. Nilikuwa nalala nje. Nilikuwa nakimbilia kanisani, nilikuwa nasema mama ananiambia je nilale kanisani. Nilikuwa siendi shule, nashinda kwenye magame. Ndio Mungu amesaidia sasa hivi nashinda kanisani na shuleni na nyumbani basi.
Naam.
Tunaona hapa Danieli Mungu amemsaidia na tundu la simba kwa sababu Mungu yeye Danieli alikuwa anamtumikia Mungu. Alikuwa anasali mara tatu kwa siku.
Naam.
Sasa mimi nasema nasali mara ngapi kwa siku?
Naam. Naam.
Kuna watumishi wengine hapa yaani hata kuja kanisani anaona uvivu, yeye Jumapili mpaka Jumapili.
Naam. Naam.
Hapa tunamuona, tusome katika Mwanzo 1:26.
1 mstari wa 26 naye inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Amen, amen. Hapa tunamwona Mungu amesema, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani. Mungu alimwamini mwanadamu. Kwa sababu kwani Mungu alishindwa kumwambia samaki atutawale hata wanadamu? Si angeweza?
Angeweza, naam.
Alitupenda wanadamu kwa sisi tunaweza tukatawala wanyama wengine na vitu vingine vilivyopo hapa duniani.
Naam, naam.
Kwa sababu yani asingeweza kuwaambia wanyama wengine watutawale hata sisi. Sisi tungekuwa chini ya wanyama, tungekuwa chini ya wadudu, tungekuwa chini ya ndege.
Naam.
Kwa Mungu aliwapenda wanadamu.
Naam.
Amen.
Ameni. Amen, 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 amen.